Tutaanza na tangazo la wageni. Wageni walioko jukwaa la Spika, wageni wanne wa Mheshimiwa Stephen Byabato, Naibu Waziri wa Nishati kutoka Bukoba mkoani Kagera, ambao ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana wa Kitanzania shujaa aliyejitolea. Aya, asanteni sana Waheshimiwa wabunge, asanteni sana, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nisome maelezo kuhusu yeye. Huyu ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana shujaa wa Kitanzania aliyejitolea kuokoa wahanga wa ajali ya shirika la ndege la Precision. Naye ameambatana na ndugu Shaban Mkungilo ambaye ni sergeant wa jeshi la zima moto, lakini pia yupo mchungaji Peter Barnaba, yupo pia ndugu Godfrey Mwenezi. Karibuni sana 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 bungeni, na tukushukuru kijana wetu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea, lakini lazima tutambue juhudi za kijana huyu zilizofanyika, lakini pia na yeye natambua wazi kwamba amekuja hapa kwa niaba ya kundi kubwa la wavuvi walioshiriki katika zoezi la kuokoa wahanga hawa na pia kusaidia kutoa miili ya marehemu ambao wao hawakubahatika. Kwa hiyo tunakushukuru sana kijana wetu, lakini pia tunapokushukuru wewe, tunawashukuru pia wale ambao walikuokoa wewe kutoka kwenye ndege baada ya kuzimia, nao tunawashukuru sana. Na pia tunawashukuru wavuvi wote na wananchi wote kwa kweli waliokuwa eneo hilo la karibu ambao walitoa msaada wa haraka kabla vyombo vyetu vya uokozi havijafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wote wa maeneo hayo ambao walishiriki katika zoezi hili. Na vivyo hivyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya katika zoezi zima lililotokea baada ya ajali hii kutokea. Na kwa muktadha huo huo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu namna ambavyo alienda kwenye eneo hilo kwa haraka na yeye kwenda kujionea kule namna ambavyo walikuwa wakifanya hiyo kazi, lakini pia kuwashukuru wananchi kwa kazi nzuri walioifanya. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo naye alizichukua, ikiwa ni pamoja na kuagiza kwamba kijana huyu Majaliwa Jackson aweze kuingia kwenye jeshi la zimamoto na hivyo awe anasaidia. Akishapata mafunzo sasa, nadhani atapangiwa kitengo maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua. Sasa tunawashukuru, mnaweza kuketi. Kanuni ya 76 huwa inataka kwanza jambo liwe limetokea mapema hapa bungeni, kwa hivyo ni sawa. Lakini la pili, unataka kujua kama hilo jambo ni sawa sawa au sio sawa sawa. Sasa hapa jambo la michango halijajitokeza, kwa hiyo huwezi kuniuliza mimi nitoe mwongozo kwenye hoja hiyo. Mheshimiwa Kigwangalla, kwa kutumia kanuni zetu, kama alikuwa anakusudia kufanya hicho alichokifanya, alipaswa atoe hoja, waheshimiwa wabunge muunge mkono, alafu tuendelee. Sasa kwa sababu hajafanya hivyo, na mimi kaniomba mwongozo kwenye jambo hili. Mwongozo wangu ni kwamba kwa sababu kijana yuko hapa bungeni, wote mmemuona, wote mmempigia mkono, wahudumu wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa atakuwa akizungumza, watapita huko kwenye madawati yenu, toeni michango, apewe kijana wetu hapo. Litakuwa ni jambo la heri. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Francis Mtinga akisema na yeye alikuwa amesimama kabla. Tutamaliza na huyo ili wasianze kuamka wengine tena. Mheshimiwa Francis.
Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 76. Wakati ukimpongeza kijana Majaliwa, ulimpongeza pia mama yake mzazi Tunaomba mwongozo kwa hukumpongeza baba yake, jambo hili linatupa shida sana.
Waheshimiwa wabunge, mimi nitatoa nafasi kwa Mheshimiwa Francis Mtinga, yeye kama kauona mchango wa baba yake, yeye ampongeze huyo baba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtinga nakupa dakika moja, mpongeze baba yake kijana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kwa niaba ya wabunge na bunge lako nimpongeze
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa Mtinga, subiri kwanza, subiri kwanza. Anayeruhusiwa kwa niaba ya bunge ni spika. Wewe binafsi kama mbunge mpongeze baba yake kijana, sio kwa niaba ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, nishukuru. Naomba nimpongeze sana baba yake na kijana Majaliwa kwa malezi mazuri ambayo amempatia kijana na kumfanya kuwa shupavu sana.
Haya, dakika yako imeisha.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Taarifa. Waheshimiwa wabunge, haya mambo mengine yanaweza kujadiliwa nje ya hapa, lakini nafikiri hili jambo liko dhahiri shahiri, wala halihitaji maelezo ya kwenda kutafuta sijui wapi ambapo pamejificha. Na kijana hana fursa humu ndani ya kueleza, lakini pia hata mimi namshauri yeye aendelee na utulivu akafanye hayo ambayo amepewa fursa ya kuyafanya, wala yeye asiingie hapo katikati ya wazazi hao wawili. Mimi nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Aya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimesema hivi, nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Na habari ya baba ameshapongezwa na mheshimiwa mbunge wa Mkalama. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo hapa. Bunge limempongeza mama.
Mwongozo wa Spika.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Getere, nilishasema mwongozo wa Mheshimiwa Mtinga
Jambo maalum, jambo maalum Mheshimiwa Spika. Jambo maalum.
halihusu jambo hili.
Sawa.
Usiseme sawa, halihusu jambo hili. Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo tulikuwa tunahitaji huyu kijana aje hapa, sisi tuko tayari tukutoa tamko hela zetu zikatwe kule ili apewe, kwa sababu kwa stahili atapewa vizuri.
hujatoa hoja na haijaungwa mkono. Kanuni ya 76 huwa inataka kwanza jambo liwe limetokea mapema hapa bungeni, kwa hivyo ni sawa. Lakini la pili, unataka kujua kama hilo jambo ni sawa sawa au sio sawa sawa. Sasa hapa jambo la michango halijajitokeza, kwa hiyo huwezi kuniuliza mimi nitoe mwongozo kwenye hoja hiyo. Mheshimiwa Kigwangalla, kwa kutumia kanuni zetu, kama alikuwa anakusudia kufanya hicho alichokifanya, alipaswa atoe hoja, waheshimiwa wabunge muunge mkono, alafu tuendelee. Sasa kwa sababu hajafanya hivyo, na mimi kaniomba mwongozo kwenye jambo hili. Mwongozo wangu ni kwamba kwa sababu kijana yuko hapa bungeni, wote mmemuona, wote mmempigia mkono, wahudumu wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa atakuwa akizungumza, watapita huko kwenye madawati yenu, toeni michango apewe kijana wetu hapo. Litakuwa ni jambo la heri. Waheshimiwa wabunge, Amesimama Mheshimiwa Francis Mtinga akisema na yeye alikuwa amesimama kabla. Tutamaliza na huyo ili wasianze kuamka wengine tena. Mheshimiwa Francis.
Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 76. Wakati ukimpongeza kijana Majaliwa, ulimpongeza pia mama yake mzazi. Tunaomba mwongozo kwa hukumpongeza baba yake, jambo hili linatupa shida sana.
Waheshimiwa wabunge, mimi nitatoa Waheshimiwa wabunge, nitatoa nafasi kwa Mheshimiwa Francis Mtinga, yeye kama kauona mchango wa baba yake, yeye ampongeze huyo baba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtinga, nakupa dakika moja, mpongeze baba yake kijana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kwa niaba ya wabunge na bunge lako nimpongeze
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa Mtinga, Mheshimiwa Mtinga, subiri kwanza, subiri kwanza. Anayeruhusiwa kwa niaba ya bunge ni spika. Wewe binafsi kama mbunge mpongeze baba yake kijana, sio kwa niaba ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, nishukuru. Naomba nimpongeze sana baba yake na kijana Majaliwa kwa malezi mazuri ambayo amempatia kijana na kumfanya kuwa shupavu sana.
Haya, dakika yako imeisha.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Taarifa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, haya mambo mengine yanaweza kujadiliwa nje ya hapa, lakini nafikiri hili jambo liko dhahiri shahiri, wala halihitaji maelezo ya kwenda kutafuta sijui wapi ambapo pamejificha. Na kijana hana fursa humu ndani ya kueleza, lakini pia hata mimi namshauri yeye aendelee na utulivu akafanye hayo ambayo amepewa fursa ya kuyafanya, wala yeye asiingie hapo katikati ya wazazi hao wawili. Mimi nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Aya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimesema hivi, nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Na habari ya baba ameshapongezwa na mheshimiwa mbunge wa Mkalama. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo hapa. Bunge limempongeza mama.
Mwongozo wa Spika.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Getere, nilishasema mwongozo wa Mheshimiwa Mtinga ndio utakuwa
Jambo maalum, jambo maalum Mheshimiwa Spika. Jambo maalum.
halihusu jambo hili.
Sawa.
Usiseme sawa, halihusu jambo hili. Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo tulikuwa tunahitaji huyu kijana aje hapa, sisi tuko tayari tukutoa tamko hela zetu zikatwe kule ili apewe, kwa sababu kwa stahili atapewa vizuri.
hujatoa hoja na haijaungwa mkono.